Ni Oktoba 5. Karibu sana mtazamaji wa Baigeza TV katika habari za magazeti. Tunagusia vichwa vya magazeti vilivyopewa kipaumbele. Leo ni Oktoba 5 mwaka 2024. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Karibu. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau ku like na kusubscribe. Kubwa zaidi ni kwamba katika gazeti la Mwana Sport, hivi ni nini? Coastal Yanga Sports waibua shangwe. Kwa nini? Kamata nakala yako ya Mwana Sport uweze kujua kiundani zaidi kwa nini Young Africans na Coastal waibua shangwe. Mbelgiji alivyompa utajiri nani? Unaweza kukamata pia nakala yako uweze kujua kiundani zaidi juu ya taarifa hiyo. Weekend ya lawama, hapo kuna habari picha ambazo zinaonyesha za timu mbalimbali za Ulaya, lakini kuna hata msimamo wa ligi kuu ya huko Ulaya. Sawa, nikikamata gazeti la Mwana Michezo inasema kwamba Simba yapunguzwa kasi. Kwa nini? Ni baada ya mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club, na hapo kuna picha ya Ateba akionekana akiwania mpira na nyota wa Coastal Union. Lakini Young Princess JKT Queens kazi ipo leo, kumbukwe ni kusaka mshindi wa fainali katika ngao ya jamii kwa wanawake. Lakini vile vile taarifa nyingine nasema Gamondi ataka uvumilivu. Kwa nini? Unaweza kukamata nakala yako. Feitoto asema timu kwanza, mafanikio binafsi yafuate, ndo asema hivyo. Na unaweza kukamata kiundani zaidi uweze kujua kwa nini Faisal amesema hivyo. Gazeti la Habari Leo kubwa zaidi mtazamaji wa Baigeza TV ni kwamba Samia mfumo wa kodi utende haki, ndicho alichosema. Azindua tume ya kushauri masuala ya kodi. Akerwa idadi ndogo ya walipa kodi, ndio taarifa kubwa zaidi iliyoko hapo. Biteko aguswa mchango. Kwa nini? Unaweza kukamata nakala hiyo uweze kujua kiundani zaidi. Na katika gazeti la Mwananchi kubwa zaidi ni kwamba Warioba aibua mapya. Yapi mapya hayo? Unaweza kupata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi. Ataja mambo matano yanayopaswa kufanyika kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa uhuru wa kuaminika, na aeleza mbinu kulinda amani bila kutegemea mtutu. Takwimu walipa kodi za mkera Rais Samia, ndio taarifa ambazo zimepewa kipaumbele zaidi katika gazeti la Mwananchi siku ya leo. Nikigeukia gazeti la Wamachinga Sport ni kwamba nyota Yanga aanza vyema ligi kuu England. Unaweza kukamata nakala iweze kujua ni nani. Lakini Coastal yaiharibia Simba ligi kuu. Kwa nini? Baada ya sare ya 2-2 Nyota Stars waanza kuripoti. Gazeti la Wamachinga nasema kwamba Samia asifu mchango kiuchumi kwa sekta isiyo rasmi, azindua tume ya rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi. Dr. Abdalla asema aagiza management WMA kutekeleza. Kwa nini? Unaweza kukamata nakala yako hiyo hapo uweze kujua kiundani zaidi. Lakini katika gazeti la Uhuru ni kwamba Coastal Union yaigomea Simba baada ya kutoka sare ya 2-2. Irene Uwoya ageukia ngumi. Katika gazeti la Uhuru ndio taarifa inasema hivyo. Kocha Gamondi furaha tupu. Kwa nini? Kamata nakala yako kuweza kujua zaidi. Na hapo kuna habari picha kimoja Kibu Dennis akiwa anawania mpira na baadhi ya nyota wa Coastal Union wawili wakiwa nyuma yake. Lakini vile vile gazeti la Uhuru ni kwamba Rais Samia afunguka mazito ulipaji wa kodi. Anasema milioni 2 ni idadi ya Watanzania wanaolipa kodi nchini. Biteko awapa 5 viongozi wa dini nchini. Gazeti la michezo hususan katika habari za kimichezo nasema kwamba Simba yavutwa sharubu nyumbani, Coastal Union yaipunguza kasi huku Kamara akiokota. Gamondi asema mipira ya faulo Waua, ndio wamesema hivyo. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Rais Samia afichua mianya ukwepaji wa kodi, ataka tume ichunguze. Lakini Warioba asisitiza maridhiano kabla ya uchaguzi. Asante, hii ni Bahigeze TV.